Shughuli imehamia kule Ndola nchini Zambia, lakini pia shughuli imehamia kule Kigali nchini Rwanda. Huku kote tuna timu zinatuwakilisha. Young Africans upo Kigali kule dhidi ya Al Merrikh ya Sudan, lakini pia Simba anakwenda kuwa mgeni wa Power Dynamos pale nchini Zambia. Mashabiki wa Simba wana Lunyas wanaanzia hapa Dar es Salaam kwenda kuisupport timu kule nchini Zambia katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hapa nakwenda kuzungumza na baba na mwana au baba mwana, shabiki wa Simba lakini pia mwanachama. Yeye tayari amekwisha jiandaa, yupo full mkoko kuelekea Zambia kwenda kuisupport timu. Ni miongoni mwa wale mashabiki ambao watakwenda kuisupport Simba Sports Club ugenini dhidi ya Zambia. Nakwenda kuzungumza naye machache tu kuelekea katika safari hiyo, nini anatarajia na mengineo mengi kuhusiana na Simba Sports Club utafahamu hapa. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziza Ali Shentembo, Nitejadu Justin Kasimba nakupa picha. Kabla sijazungumza na baba mwana, nikukumbushe Auto Medal Tanzania Limited, waagizaji hodari wa magari aina zote kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kuja hapa nyumbani, wanatupa nguvu sana Mpenja TV. Fika ofisini kwao Dar Free Market Dar es Salaam Tanzania, au Instagram @MedalMotors uweze kuagiza gari kupitia Auto Medal Motors Tanzania Limited. Na kwenda kuzungumza na baba mwana, yeye yupo full mkoko. Ai, yupo full mkoko kuelekea Zambia. Mimi bwana nikishaona tu hichi kibegi nafahamu mambo ni mazuri. Simba baba na mwana Simba Sports Club 2024. Hii 2024 hii imeipania kweli kweli.
Ya. Yaani sisi ndo mabingwa kwao, na ndo maana nishaweka kabisa limit.
Upo na mwanao Kinyago, mnaenda wote au?
Kuna mwanangu Kinyago
Mimi namsindikiza, mimi namsindikiza ndugu yangu.
wale madereva bora Tanzania na yeye yumo.
Nakubali.
Ya kama mnavyoona
Kuna watu wanasemaga wewe unaenda kwenye mechi za Yanga za nini? Hii unahakikisha mpaka Zambia unafika.
mpaka Zambia. Mimi nachoweza kuambia tu kwamba wasifuatilie sana mpira Instagram, wafuatilie watu. Sisi ni mashabiki, ya sisi ni mashabiki ambao tunafanya kwa vitendo.
Mkutane uwanjani.
Pia sisi sio wale wa Instagram sana, ndio maana tukitufuatilia sana hatujabezi mambo hayo, kwa sababu sisi hatujui kama kinalipa au akilipi. Sisi tunachoamini tupo katika Simba na sisi tutatekeleza mambo ya Simba Sports tu. Kwa kama mnanijaji kwamba naenda mechi ya Yanga nini, mimi naangalia boli tu, na ndio maana nimeifuata Zambia. Sasa nawaonesha kabisa kwamba niko furu.
Yaani unatuonyesha kwamba kweli wewe unaenda. Unajua Watanzania wakawi kusema wewe unaanza kuleta maigizo wewe.
Mimi Simba naipenda toka nikiwa tumboni kwa mama yangu, toka janizaa naipenda Simba.
Toka tumboni.
Ya toka niko tumboni. Umeona?
Passport hiyo.
Umeona? Yaani nakuhakikishia kila kitu kimeenda, kila kitu kiko,
I say hii ni full mkoko kuelekea Zambia. Naona masala yote yapo vizuri. Mpaka COVID umepima.
kila kitu.
Upo vizuri.
Kila kitu naona, yani kila kitu.
Bwana, mpaka passport kila kitu kipo vizuri.
Yani ya, yani mimi niko full.
Kwenye COVID hapo hamna kitu.
Yani mimi sina COVID.
Hawajakukuta nayo. Nakubali.
Ya, sina COVID.
Ni faraja kiasi gani kwenda kuwawakilisha mashabiki wenzako kwenda kuisupport Simba Sports?
Yote kwa yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kanifanya nimepambana mpaka kupata gharama zote za kwenda Zambia pamoja na pasipoti nini. Kwanza nampongeza sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo kila kitu. Pia siwezi kumsahau mtu wa pembeni yangu, huyo simtaji, kwa ananisupport sana.
Anakusupport sana.
Ya.
Au ubavu?
Yupo wa ubavu ananisupport sana ya. Ya.
Nakubali.
Ya.
Sawa sawa. Bwana, mnaenda Zambia, lakini kuna upande wa pili wa Rwanda.
Ya. Ya.
Mpaka sasa hivi ukiangalia mambo yamekaaje?
Mimi naamini sisi ambao tunaenda Zambia ndo tunaenda kuenjoy zaidi. Kwanza tunaenda kucheza na timu ambayo ipo nchini kwao, sio kucheza na timu ambayo imeazima nchi. Kwao ni vitu vitu tofauti. Kwao naamini sisi tunaenda kula burudani zaidi kwa sababu wale wako nyumbani, yani wana kila mbinu na nini. Kwao sasa hawa wanaenda kukutana na mtu aliyeazima nchi ya jirani. Kwao sidhani kama kutanoga.
Ambaye anakuwa hana mashabiki kabisa.
Yeah, kwao hana
Ambaye?
Anakuwa hana mashabiki kabisa.
mashabiki, kwao sidhani kama mechi itakuwa nzuri, itakuwa mbaya sana. Labda sisi kutambia sisi mechi nzuri. Yaani kabla sijapanda gari mpaka sasa hivi na morali yani.
Yaani hapo hujapanda gari hapo una morali.
Sijapanda gari yani.
Moto wa kutosha.
Hapo ndo napigiwa, naambia saa 7 umeshafika, naambia yani oya sijalala.
Unaitamani Zambia, unaitamani.
Yani katika wale washabiki wa Simba wote ambao tunaenda Zambia, mimi ndo sijalala. Sijaoga. Yani nimevaa tu. Kwa sababu jezi ya Simba bwana, hata usipooga.
Hata kama hujaoga unaonekana
Yani
Jezi ya Simba?
hata kama hujaoga unaonekana tayari umetoka. Mtoko huyo.
simuona mimi sijaoga lakini da nimetupia hapo bado kuna jezi ziko tatu humo.
Yaani humu ukifika kuna kuingia uwanjani, kuna kwenda mtaani.
Kuna nyeupe.
Kuna nyeupe, kuna blue bwana we.
Zote zipo.
Sijui. Yaani Zambia naenda kuiteka mimi tu. Kwanza ndio shabiki wa Simba ambao nitabeba jezi nyingi.
Halo.
Zipo zote huko.
Ila uzuri sisi Mpenja TV Zambia kule utatukuta.
Yeah.
Kwa hiyo tutaona vurugu lako lipo au unaongea kwa sababu upo Bongo.
Yeah, nadhani mnanijua. Kwanza yule mtoto yule sasa hivi naenda kumtoa Zambia, maana Zambia hawajai kumuona yule mwana.
Sasa mwana unaenda naye sasa.
Zambia anaenda kumuona mwana kwa sababu mimi ndo shabiki wa Simba ambao designer. Mimi mambo yangu ya kudesign, yani designer, mimi sipendi mambo ya kumwiga mtu fulani. Kwa niko kipeke yangu.
Ndio.
Kwa yule mtoto anaenda kumuona Zambia. Yeah.
Watu wa Zambia wategemee makubwa kutoka kwa Baba Mwana.
Yeah, watu wa Zambia, mashabiki wa Simba, mtanipokea. Mwana yuko humo katulia mpaka Zambia, mpaka Ndola. Yeah, yuko humo katulia mpaka Ndola.
Nakubali. Unadhani kutakuwa kuna ugumu kiasi gani kucheza na timu ambayo ipo nchini kwao kulinganisha na yule ambaye labda atacheza na timu ambayo imeazima kama ulivyosema? Wewe kwa upande wako kutakuwa kuna ugumu kiasi gani kucheza na timu ambayo ipo nchini kwao?
La, ugumu upo kwa sababu ile timu iko nyumbani, lazima ifanye kila njia, hata ikipita njia za panyarodi, njia za huku nini, mradi ishinde. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa nzuri sana, tutaenjoy sana kwa sababu tunaenda kucheza na mtu ambaye yuko nyumbani, tofauti na yule aliyezama nchi ya watu. Kwa siamini kama Rwanda kutakuwa kuzuri zaidi yetu sisi. Mimi naamini kabisa 90% Zambia kutanoga sana kwa sababu mimi nawajua.
Zambia utakuwa kumenoga.
Unajua mimi nimeishi Mbeya, nimeishi Tunduma, Zambia kwenyewe nimeendaenda mara nyingi sana. Kwa ni nchi ambayo nimeifuatilia fuatilia sana, wanapenda sana boli. Na kweli wanajua boli. Kwa mimi naamini tunaenda kuenjoy sana.
Wewe hujasikia ile kwamba bwana Rwanda ndio kuna watoto wakali?
Sasa watoto wakali sisi tutatokana.
Kwa bwana kuna burudani mara mbili.
Kuna basi moja anapanda na hisi msemaji wetu Ahmed Ally. Ile basi limejaa warembo tu.
Kwanza unapanda basi la semaji.
Sasa mimi hapa si nikwambiaje? Hii sikutobolei siri. Ile basi moja la semaji limejaa warembo tu. Sisi wala tuna shida na warembo wa Zambia. Sisi tuna wachumba zetu, tunatoka nao Tanzania, wazuri kushinda Zambia. Kwa sisi hatuwezi tukatoka hapa tukatafute wanawake Rwanda. Kwanza lugha gongana. Sisi tunachukua Waswahili. Yeah.
Chama ashawarahisishia sasa hivi kule bwana, Kiswahili kipo.
Ya, unajua watu wamesahau. Chama yule mpaka sasa hivi Naisa ameshakuwa Mbongo. Toka shemeji amefariki Naisa ameoa Mbongo. Sasa hivi anaishi Bongo. Zambia kule anaenda kama kwenda kumuona babu yake.
Mtoto anasoma hapa.
Kwa ni vitu vya kawaida.
Nakubali. Bwana, mimi naona mzuka ni mkubwa sana kuelekea nchini Zambia.
Yeah.
Tutayaona huko.
Naamini kabisa sana mwanangu kafika kwa naamini tuna enjoy sana ni kama hivi.
Tutayaona huko.
Yeah, namuona mimi kafika.
Nakubali.
Yeah, naye naona Rwanda. Sasa anaenda Rwanda. Kule Rwanda nampa siri moja. Kule kuna wanawake wazuri. Sasa sijui yeye ataondoka na shemeji, hapo ndo sijui. Atakwambia yeye.
Nani sasa?
Huyo hapo.
Nani?
Huyo.
Nani?
Wewe si umemuona?
Wewe bwana, wewe una haraka sana bwana. Wewe unaachwa na gari nini?
Ya, mwanangu, gari nimeambiwa saa 5 ni ripoti. Sasa nikiangalia sasa hivi ndio maana niko na dereva kabisa.
Ndio. Na bwana Kinyago.
Ya, yani
Bwana Kinyago wewe uendi.
Mimi siendi, namsindikiza ndugu yangu akaniwakilishe. Mimi nitabaki kulinda nchi hapa. Nchi sije kaibiwa.
Inabidi majeshi yabaki hapa na mengine yaende kule.
Siku zote majeshi siku zote waga yaondoke yote kambini. Wapo wanaoondoka, wapo wanaobaki. Kwa hiyo mimi nipo na isupport Simba kama kawaida, ndugu yangu kaenda kuniwakilisha. Najua Simba itafanya vizuri kabisa. Sana tu.
Kile kinyago utavaa usoni sasa.
Kama kawaida nitavaa. Sasa kwa kule hapa siwezi kuvaa. Maana nitakuwa naangalia kwenye TV, nafuatilia timu yangu vizuri kwenye TV.
Ndio.
Naam, siwezi kuvaa.
Sawa sawa sawa.
Naam.
Bwana Baba Mwana, mimi nikutakie safari njema, mchezo mwema, lakini pia mkaiwakilishe Tanzania vizuri.
da, mimi naamini sisi ndo mabingwa, kwa usijali kuhusu hilo.
Ndio.
Hey, msimu huu utaniambia.
Nakubali bwana.
Haina no.
Zile ngendemo za kusema Baba Mwana huyu sio Simba kweli, waamini sasa.
Sasa nimekwambia kuna mashabiki wanaoshinda Instagram na mashabiki wa Simba. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanatuelewa. Mashabiki wale Instagram hawezi wakatuelewa. Na ndio maana nimekwambia sisi katika kitu mimi kwanza nilikuwa siamini mtandao. Kwa wala mimi ni shabiki ambao mimi napenda timu yangu. Mimi siamini sana mambo ya mtandaoni.
Basi bwana, mimi nikuache ukashuhudie burudani.
Basi haina noma.
Huyu ni Baba Mwana akiwa na Kinyago Tabata. Hawa ni mashabiki wa Wanalunyas ama Simba Sports Club. Nimekuambia anaondoka hapa Tanzania moja kwa moja mpaka nchini Zambia. Yeye anakwenda kutizama mechi ile ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamos ya kule nchini Zambia. Nimezungumza naye hapa, bila shaka umefurahi, lakini pia Umejionea Wanalunyasi wanavyokwenda kuiwakilisha nchi yao katika mashindano haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi naitwa mtaalamu Rajad Aziza Ali Shentembo, ni Tejado Justin Kasimba anakupa picha.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.